Hali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Enowiz Media, naamini uko superb, uko safi, unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Katika habari ambazo tunazo siku ya leo, na ni habari ambayo inatuambia Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, adai wao wapo tayari kuumia kwa kudai mabadiliko mfumo wa uchaguzi. Wote tunajua Tundu Lissu leo tarehe 15 alienda Singida kwao huko kwa ajili ya kutembelea wapiga kura wake na kwenda kufanya ni kama tunaweza tukasema mkutano wa hadhara na watu wa huko kwao Singida. Sasa leo ameyatamka hayo ambapo anasema wao wako tayari kwa ajili ya kuumia, lakini wakidai mabadiliko mfumo wa uchaguzi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amesema chama hicho na wafuasi wake wapo tayari kupata maumivu wakidai mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi nchini. Akizungumza na wakazi wa Manyoni mkoani Singida alipokwenda kufanya ziara ya kichama, mwenyekiti huyo amesema chama hicho hakipo tayari kushiriki uchaguzi bila kwanza kufanyika mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi. Tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi bila ya mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi tunaenda kuumia na hatupati chochote, alisema Tundu Lissu. Mnakumbuka ugomvi wetu mwaka jana kwenye kuapisha mawakala, tulifanyiwa kila aina ya uovu ili kuhakikisha kwamba hatuna mawakala, na wale waliofanikiwa kuapishwa kuingia vituoni ilikuwa ni mbinde, Lissu aliongeza. Lissu anadai idadi ya wenyeviti wa mitaa 87 waliopata katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana hakiendani na matarajio yao kwa kulinganisha na uchaguzi kama huo uliofanyika mwaka 2014, miaka 10 iliyopita, ambapo anadai katika jimbo la Singida Mashariki pekee walipata mitaa 47 kati ya 50. Lissu ametaka tume ya uchaguzi kupewa mamlaka ya kuajiri wafanyakazi wake wenye badala. Lissu ametaka tume ya uchaguzi kupewa mamlaka ya kuajiri wafanyakazi wake wenyewe badala ya kutegemea watumishi wa umma ambao amedai wanaingiliwa kimaamuzi na wakuu wao wa kazi na hivyo kushindwa kuwa huru kufanya shughuli za uchaguzi. Novemba mwaka jana, mitaa ile ya mjini kwa nchi nzima tumeshinda mitaa 36 tu katika mitaa zaidi ya 4,000 iliyopo nchi nzima. Miaka 10 iliyopita tulishinda mitaa zaidi ya 1,500 nchi nzima. Sasa hilo limewezekanaje? Alihoji Lissu. Alisema watumishi wa umma kutosimamia uchaguzi ili kuondoa uwezekano wa uchaguzi kuvurugwa kwa kile alichosema kutishwa na mabosi wao. Lakini Lissu hakuishia hapo, bado akaendelea kuweka msimamo wake kwamba Chadema, Lissu akielekea nyumbani kwao huko Ikungi ambapo alikuwa amesimama njiani akiongea na wapiga kura wake ambao ni watu wa Ikungi mkoani huko Singida. Sasa hayo ndiyo aliyoyazungumza, lakini pia akaongeza kwamba yeye hana anachokiogopa na yupo tayari kufungwa hata kufa kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi. Mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu Amesema amejiandaa kufungwa na hata kufa, lakini atahakikisha kuna kuwa na mabadiliko ya tume ya uchaguzi kwa lazima, kwa sababu serikali imekataa kufanya mabadiliko kwa hiari. Tundu Lissu akiwa Manyoni, ambapo alikuwa safarini kuelekea Ikungi huko mkoani Singida ambako ndo nyumbani kwao na ndo jimbo ambalo pia alikuwa analiongoza kipindi ni mbunge. Alisema kinachoenda kufanyika ni uchafuzi, sio uchaguzi, kutokana na fitna na ufisadi ambao umekuwa ukifanywa mara kwa mara na chama cha upinzani wakati wa uchaguzi. Amesema kwamba tunahitaji tume huru ambayo chaguzi hazitasimamiwa tena na wafanyakazi wa serikali, kwa sababu wakisimamia wanatishwa, na ili wasitishwe tume inatakiwa iajiri wafanyakazi wake yenyewe ili wawe huru kufanya kazi yao kwa uadilifu na uhuru. Ameeleza kuwa tume huru ina maana kwamba tuwepo na sheria zitakazokataza wagombea kuenguliwa, daftari la wapiga kura kuandikwa upya kwa sababu daftari la sasa lina taarifa ambazo sio sahihi. Tusiwepo na vurugu wakati wa kufanya kampeni, na pia mawakala wachaguliwe na chama binafsi na sio msimamizi wa uchaguzi. Miaka 33 tangu tume ya Nyalali waseme kuwepo na mabadiliko ya katiba, mfumo mpya wa uchaguzi na wabadilishe sheria za chaguzi ili nchi iingie kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Lakini CCM na serikali yao wamekataa kufanya mabadiliko hayo kwa hiari, na sisi tutawashurutisha wafanye mabadiliko hayo, Lissu aliongeza. Lakini Lissu amesema kuwa lazima tuwe na mfumo wa uchaguzi wa haki kwa sababu haki huinua taifa, hivyo bila mabadiliko hayo hakuna uchaguzi. Wakati yeye Tundu Lissu akiendelea kupambana na no reform no elections, huku tunaarifiwa kwamba mbunge wa viti maalum ambaye pia alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kabla hawajasimamishwa na wenzake akina Halima Mdee, hapa namzungumzia Esther Bulaya, yeye amesema Lissu ana uzoefu mkubwa wa uongozi. Huyu ni mbunge wa viti maalum Esther Bulaya amekipongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuendesha uchaguzi wa ndani kwa uwazi na kufuata misingi ya demokrasia. Pongezi hizo amezitoa juzi Februari 13, 2025 bungeni jijini Dodoma wakati wa mjadala wa taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa, yani LAAC, ambapo amemtaja mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu kama kiongozi aliyeonyesha uwezo mkubwa wa kuongoza Chadema kuelekea demokrasia ya kweli. Kwa moyo wa dhati naipongeza Chadema kwa kuonesha mfano wa uchaguzi huru na haki. Pia nampongeza Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kukubali matokeo na kuweka mbele maslahi ya demokrasia, alisema Bulaya. Amesema Lissu ana uzoefu mkubwa wa uongozi ndani ya Chadema. Aliwahi kushika nafasi mbalimbali ikiwemo ya makamu mwenyekiti, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, lakini pia alikuwa mwanasheria mkuu wa chama hicho. So hicho ndicho ambacho kinafanya awe ni kiongozi hodari na imara kwa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati historia yake inaonyesha kuwa ana sifa na uwezo wa kuongoza chama na kutufikisha kwenye demokrasia ya kweli, Hayo yalikuwa ni maneno ya Esther Bulaya ambaye ni mbunge wa viti maalum akimpa maua yake Tundu Antipas Lissu kwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.